Na barabara kabisa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka hapa katika chumba chetu cha habari, chini ya dakika 35 hivi nitakuwa nakufahamisha mengi zaidi kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na ambaye atakuwa tafsiri katika lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo. Kenya imeripoti visa 15 zaidi huku kaunti ya Mombasa ikiripoti visa 11 kati ya visa hivyo. Maafisa wanne wa polisi kutoka kitengo cha kukabiliana na wizi wa mifugo waaga dunia baada ya lori lao kusombwa na maji, huku wengine watatu wakiwa hawajulikani walipo. Na tutakueleza jinsi walimu waliopoteza kazi kufuatia janga la korona wanavyojikimu kimaisha kupitia kazi ya sulubu. Naam, karibu na tuandamane hadi tamati. Mipaka ya Mandera na Wajir sasa huenda ikafungwa kufuatia kuongezeka kwa virusi vya korona na ongezeko la maambukizi katika taifa jirani la Somali. Kati ya visa 15 ambavyo vimeripotiwa kwa kipindi cha saa 24, watu 11 wanatoka katika kaunti ya Mombasa. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akitoa ripoti kuhusiana na korona amedokeza kuwa maambukizi mapya ni ya ndani kwa ndani.
Katika taarifa ya kila siku kuhusiana na virusi vya korona, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kwa kipindi cha saa 24 ametangaza kuwa sampuli za watu 1434 zilipimwa ambapo watu 15 walithibitishwa kuwa na virusi hivyo. Katika ripoti hiyo, watu 6 wamepona huku 4 wakifariki kutokana na virusi vya korona. Kwa jumla, Kenya imeripoti visa 411 vilivyothibitishwa, waliopona idadi ikifikia watu 150 ambao ni asilimia 36.5 na waliofariki ikifikia watu 21 ikiwa ni asilimia 5.1. Hata hivyo, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameonya dhidi ya maambukizi zaidi katika mpaka wa Kenya na Somalia, akiwataka wakazi wa kaunti ya Wajir na Mandera kufuata maagizo ya serikali. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya maambukizi katika taifa hilo. Kufikia sasa, kaunti ya Wajir imeripoti visa 2 huku kaunti ya Mandera ikiripoti visa 8 vya maambukizi ya virusi hivyo.
The area around Somalia is a worrying case, and that's why we have isolated Mandera.
Baadhi ya mitaa jijini Nairobi ambayo imeripoti visa vingi ni pamoja na Kawangware visa 13, Eastleigh visa 11, South C visa 7, Pipeline na Kilimani visa 6. Katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita limerekodi visa 36. Nikiripotia TV47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.
Naam, tukisalia katika masuala ya virusi vya korona ni kwamba matumizi ya pesa zilizotengwa kukabiliana na janga la korona yanazidi kuibua hisia tofauti baina ya Wakenya. Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia Wakenya kutokuwa na wasiwasi kwa sababu matumizi yote yanafuatiliwa kwa uangalifu na hakuna haja ya kueneza taarifa zisizo za ukweli.
Kufuatia taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kuhusiana na ubadhirifu wa mamilioni ya pesa zilizotengwa kukabiliana na janga la virusi vya korona nchini, Rais Uhuru Kenyatta amewaonya wanaoeneza uvumi kuhusu pesa hizo bila uhakika, huku akisema kuwa iwapo kuna yeyote atakayetumia pesa hizo vibaya, atachunguzwa na kuchukuliwa hatua ya kisheria.
Tusitumie hii vita ya korona kama ni wakati wetu wa kupiga siasa duni. Unasikia huko mwingine akisema, oh, pesa ya korona haitumiwi vizuri, ingetakiwa itumiwe namna hii. Jameni, tusicheze na maisha ya Wakenya. Pesa yote ambaye imetumika kupambana na hii jangwa, wakati ukifika, it shall be audited in broad daylight. Kila shilingi, kila dururu ambaye imetumika, Wakenya waweze kujua hii pesa ilitumika kwa njia gani na kusaidia nani.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alifafanua jinsi pesa hizo zimekuwa zikitumika na kuwakumbusha Wakenya kutoshangazwa na wingi wa kiwango cha pesa kwenye bajeti bila kuelewa kiundani jinsi pesa hizo zilivyotumika.
It is always good to put things in perspective so that when you put a figure, it is a figure, and to ask yourself, is this a figure for a month? Is this a figure for 6 months?
How much time are we talking about? If you have got people who are working over a period of 3 months, 4 months, and they are locked up somewhere taking calls, they have to eat, they have to be fed, they have to take tea, they have to be there. What are they supposed to do? Are they not supposed to eat at some point? So let's put things in perspective.
Hata hivyo, mwakilishi wa akina mama kaunti ya Murang'a na ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya bungeni Sabina Chege anasisitiza kuwa Wakenya wana haki ya kujua jinsi fedha hizo zilivyotumika.
But we have agreed with the minister and the PS that on Monday they will come before the committee and explain, because they said there was some error somewhere. So we are waiting to hear, and I know Kenyans are waiting. I'll only ask for patience. Let us not judge before we actually know, but any person who will misuse what has been put aside, whether by donors or by government, for this good cause, I think they will have to carry their own cross.
Siku ya Jumatatu, kamati ya afya bungeni inakusudia kupata ripoti kamili kutoka kwa serikali kuu kuhusiana na ugavi wa pesa hizo. Linda Alela, TV47.
Naam, sijui mchango wako ni upi kuhusiana na taarifa hiyo. Tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba taifa leo limejumuika na ulimwengu kuadhimisha sikukuu za Leba, japo kwa utofauti mkubwa, kwani kinyume na awali ambapo Wakenya walikongamana katika bustani ya Uhuru, leo sherehe zimefanyika katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta, waziri wa Leba Simon Chelugui sawa na katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini Francis Atwoli wakitoa wito kwa Wakenya kujikinga wakati huu wa korona na kukoma kuingiza siasa kwenye mgao unaotolewa kupambana na janga la korona.
Ni siku iliyoanza kwa kawaida, kinyume na ilivyokuwa awali katika sherehe za Leba ambapo Wakenya wangekongamana katika bustani mbalimbali tayari kusikia ni kipi ambacho Rais Uhuru Kenyatta angewapa haswa wafanyikazi. Ila leo mambo yalikuwa tofauti, Wakenya wakiendelea na shughuli zao, sherehe hizo zikiahirishwa kutokana na janga la korona. Rais Uhuru Kenyatta, Waziri wa Leba Simon Chelugui na Katibu Mkuu wa Chama cha Wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli wakijumuika katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, na ujumbe ukisalia kujikinga na janga la korona. Rais akihimiza Wakenya kuendelea kuunga mkono ubunifu haswa kununua bidhaa za humu nchini, zaidi akiwataka Wakenya kutoingiza siasa katika swala zima la korona, haswa mgao wa kukabiliana na korona.
Hiyo itatuhitaji sisi wote. Na ndipo naendelea pia kusema tusitumie hii vita ya korona kama ni wakati wetu wa kupiga siasa duni. Unasikia huko mwingine akisema oh, pesa ya korona haitumiwi vizuri, ingetakiwa itumiwe namna hii. Jameni, tusicheze na maisha ya Wakenya. Pesa yote ambaye imetumika kupambana na hii jangwa, wakati ukifika, it shall be audited in broad daylight.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alimuomba Rais Uhuru Kenyatta kuwaondolea ushuru wafanyikazi wanaopata mshahara wa kiwango cha shilingi 24,000 hadi shilingi 100,000 wakati huu wa janga la korona.
Providing essential services, doctors, nurses, and supervisors, those who are on supervisory grades, both in the agricultural sector, the economic, commercial sector, they are earn up to 100,000 members and they are members. So we would like you as well to exempt them from, for the time being, because they are the ones we will require to rebuild our economy at the end.
Licha ya janga la korona kupewa kipaumbele, siasa hazikusazwa. Sasa Atwoli akitilia maanani swala la mabadiliko katika katiba kuangaziwa ili kuleta mabadiliko haswa katika chaguzi humu nchini, swala ambalo analitaja kama linalochangia pakubwa vita vya kitaifa.
As COTU, that is why I, as Atwoli, I am committed, Your Excellency, to support you on this initiative of building bridges. We are glad that this agenda was finally mooted out of the famous handshake and duped Building Bridges initiative that aims at relooking at our constitution afresh.
Kinyume na awali ambapo Wakenya wangekongamana kwenye bustani ya Uhuru Park ili kuweza kuadhimisha sherehe za Labor Day, hapa mambo ni tofauti, kwani biashara zinaendelea kunoga, lakini tofauti ikiwa ni barakoa, wengi wakiwa wasijue kesho na kesho kutwa itakuwa namna gani kutokana na tishio la korona. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.
Kweli mambo yamekuwa tofauti. Ni siku kuu ya leba bila kazi, manake kuna wafanyakazi wengi sana ambao wamefutwa kazi, na sijui mchango wako ni upi kuhusiana na siku kuu ya leo. Naam, kila tarehe mosi mwezi wa Mei Kenya huadhimisha siku kuu ya leba kusherehekea mafanikio ya wafanyakazi nchini. Mwaka huu hata hivyo hamna cha kusherehekea kwa Robert Meshak na Agnes ambao ni walimu kitaaluma. Ila kama anavyosimulia mwanahabari wetu Andrin Kilemi, watatu hao sasa wamesalia kufanya kazi za kisulubu kujikimu kimaisha baada ya shule zote kufungwa nchini kama njia mojawapo ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Ni asubuhi ya sikukuu ya Leba mtaani Dandora jijini Nairobi. Robert Okello amerauka chumbani mwake, anajitayarisha kuondoka kuelekea mtaani kutafuta riziki. Kawaida Robert angeelekea darasani kufunza, ila tangu kufungwa kwa shule kutokana na mchamko wa virusi vya korona, amekuwa akijihusisha na kazi za hapa na pale. Leo amebahatika kupata kazi ya kupiga randa.
Nimekuwa nikiamka asubuhi na mapema na sijui hujui unaenda wapi. Wewe unaamka tu kama mwalimu na hujui ni wapi unaelekea. Ambapo hata sasa hivi mkiniona hapa nimeingia kazi ya mbao. Saa zingine nikiamka nikipata maeneo ya mjengo mjengo, mimi naweza ingia pale nijifundishe kazi ya rangi.
Ni kazi ambayo kwa hakika kipato chake ni finyu mno, kwa kuwa mara nyingi anafanya kazi ya mkono tu. Hivyo kipato chake kinategemea pesa anazopata fundi mkuu anayesimamia kiwanda hicho.
Kwa siku naweza enda na 300 ama 200, ambaye kwa maisha Nairobi hiyo si pesa ambaye inaweza saidia mtu kijimudu kimaisha.
Kando na kuwa mwalimu, Robert vilevile ni mwinjilisti. Ingalikuwa ni afueni iwapo makanisa yangesalia kufunguliwa, kwani huenda angepata kipato kidogo kutoka kwa waumini. Lakini kwa bahati mbaya, mikusanyiko makanisani wakati huu imepigwa marufuku.
Andiko inasema wale watumishi wa Mungu wakule kupitia kwa ile kazi ambao wanafanya, makanisa pia imefungwa.
Hali si tofauti kwa Meshak. Meshak ni mkurugenzi katika shule ya msingi ya Badili Educational Center. Kwake maisha yamebadilika pakubwa.
Ratiba yangu ni kama imebadilika kiasi cha kwamba hata siwezi sema imebadilika vipi kwa sababu haina utaratibu.
Tangu kuzuka kwa virusi vya korona, Meshak hajapata sehemu maalum ya kujikimu. Mara kadha wa kadha yeye hutembelea shule yake kuangalia tu iwapo hali iko sawa, au mara nyingi anasalia nyumbani tu kwa hofu ya kuambukizwa virusi hivyo hatari.
Nimekuwa na rafiki yangu ambaye anafanya kazi ya motor rewinding. Wakati mwingine naenda naye katika hiyo shughuli, ijapokuwa sijui, lakini nitaiona vile anafanya, ananiambia niletee hii nipelekee pale. Sasa unajua, sasa hapo sina ujuzi wowote mimi, kile nimeambiwa ndiye nitatenda.
Taswira ni ile ile kwa Agnes Okoth. Agnes ni mwalimu kitaaluma, ila sasa anawafulia watu nguo mitaani. Kila siku anaporauka anabisha hodi nyumba baada ya nyingine, akiwa na matumaini kuwa mwisho wa siku atapata riziki. Ama kwa hakika asiye na bahati habahatiki. Leo hajabahatika. Tunamkuta nyumbani ametulia na wanawe wanane baada ya kutafuta kazi na kuambulia patupu.
Saizi hamungenipata hapa kama ningepata. Sasa ni kitu unaenda ukipata ndio unafanya, ukikosa unarudi.
Kimekuwa ni kibarua kigumu kwake kama mzazi wa watoto wanane, kwani hata anapofua nguo mara moja kipato chake huwa cha chini mno.
Juu unajua hata ukifulia mtu hata kupatia pesa ingine kubwa, pengine itakuwa 200, na hiyo 200 na watoto huwezi kula in a day.
Taifa likiadhimisha siku ya wafanyakazi nchini, baadhi ya walimu wamelazimika kutafuta njia mbadala ya kusaka riziki kutokana na mchamko wa virusi vya korona. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, bila shaka habari umeipata. Sikukuu ya Labor Day ni siku ya kusherehekea wafanyakazi nchini na duniani kwa jumla, lakini ikilinganishwa na miaka ya awali, wafanyakazi wadogo wanahisi hawana la kujivunia. Kulingana na mfanyakazi mmoja kutoka kaunti ya Kiambu, Dennis Maina, ni kuwa msimu huu maisha yamebadilika na kuwa mgumu, kwani sekta nyingi zimesitisha shughuli zao za kawaida. Hii hapa taarifa kamili.
Ni mida ya asubuhi tunapowasili katika kijiji cha Gatong'ora kilichoko katika kaunti ya Kiambu. Hapa tunakaribishwa nyumbani kwa Dennis Maina ambaye ni mhudumu wa bodaboda na tunampata akipata kiamsha kinywa ili aelekee katika mahali pake pa kazi. Dennis ni mwashi aliyehitimu na stashahada ya uwashi na alifanya kazi hiyo kwa miaka 3 kabla ya kuanza kazi ya bodaboda. Mchamko wa virusi vya korona ulisababisha kazi yake ya uwashi kusimama na kufanikisha kauli lisilobidi hutendwa, na ndipo Maina akaamua kuwa mwendeshaji bodaboda. Na ili kupunguza gharama ya matumizi ya nyumbani jijini, ilimlazimu kumpeleka mkewe mashinani.
Kazi hakuna kwa sababu mwenye anakuajiri akubali uende kwake kwa sababu anashuku mahali umetoka, labda umepatana na watu wengi, alafu tena hawezi kubali uwafanyie kazi kwao, kwa kuwa hiyo pesa ambao walikuwa labda wametarajia wataweka nazo kazi, labda imekuwa kila mtu sasa yuko kazi, watu wako nyumbani. Sasa inakuwa ngumu, hakuna mtu anakupatia kazi.
Kulingana na Dennis, kazi ya uendeshaji bodaboda sio kama alivyodhania, kwani amekuwa akigharamia hasara na kusalia bila mapato ya kujimudu.
Ile place tulikuwa tunabeba na kiwango kama 50 bob, sasa inabidi tupandishe kwa sababu ya hakuna watu. Lakini wote ni kama yani kazi iko chini, hakuna vile hata wanaweza kubali. Inabidi tu yani tujikaze tu.
Tuliandamana moja kwa moja na Dennis hadi anakochimbia riziki. Na hapo akanieleza jinsi marufuku ya kutoka nje imeathiri kazi yake kipindi hiki taifa linakabiliana na janga la korona.
Kama kungekuwa na uwezekano curfew inaanza kitu saa 3, hiyo ingekuwa sawa. At least mtu anaweza kuwa amebeba beba amepeleka watu nyumbani.
Kama mfanyikazi yeyote nchini, Dennis ameitaka serikali kufanya juhudi za kuwapunguzia mzigo wa maisha wananchi wenye mapato ya chini.
Kwa kuwa saa hii ile kitu tunafanya tunabeba mahali mbali na pesa kidogo, mafuta mingi. Haina, inabidi tu watu punguzie tu gharama ya mafuta.
Dennis Maina ni mmoja wa wafanyikazi ambao wana matumaini kuwa serikali itaangazia matakwa yao siku hii ya Labor Day, haswa wakati huu ambapo taifa limekumbwa na janga la korona. Lydia Gachomo, TV47, Kiambu.
Na bila shaka mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti yetu ni www.tv47.co.ke. Tuma rafa na bila shaka hapa studioni nitakuwa nasoma rafa yako. Sema wewe ni nani, unatoka kaunti gani na swali lako ama ni kipi ambacho umetazama kupitia kwenye taarifa hizi. Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke.
Mount Kenya University takes pride in being an academic giant with some of the best infrastructure, imparting knowledge to the best brains in the country and the region. Our members of faculty are keen to deliver market-driven programs in science and humanities with a keen focus on linkages with relevant organizations. We admit both self-sponsored and government-sponsored students under the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Join us today and train with the best to become the best. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Yeah, my name is Gideon Githaiga from Nefil Insurance Agency, and we want to encourage our fellow Kenyans that in these times of coronavirus crisis, we shall overcome. We want to urge our fellow Kenyans To adhere to the government directive of washing hands, keeping distance, and staying at home. If we do this, we shall overcome coronavirus. We have additionally enabled our employees to work remotely, first for their own safety, and two, to ensure that the services to our customers are not interrupted. We are a call away, an email away, and a phone call away. Thank you very much.
For more inquiries, please email ads@tv47.co.ke or simply call us on 0748 205 604.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu nyingine ya Upeo wa TV47. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047. Tuma rafa na bila shaka kwenye kipambo changu hapa nitakuwa nazidi kusoma zile arafa zako. Tuzidi kuandamana. Na maafisa wanne wa polisi kutoka kitengo cha kukabiliana na wizi wa mifugo wamethibitishwa kuaga dunia baada ya lori lao kusombwa na maji walipokuwa wakivuka mto Kapsoi katika kaunti ya Baringo. Maafisa wengine watatu hawajulikani waliko. Juhudi za kuwasaka zinaendelea huku watano wakiendelea kupata matibabu. Kamanda wa polisi katika eneo la Bonde la Ufa Marcus Ochola akithibitisha kisa hicho amesema maafisa hao walikuwa katika operesheni zao za kila siku walipokumbana na mauti.
Operesheni ya hewani, ndege za polisi na jeshi zikitumika kuwasaka maafisa watatu wa polisi ambao hawajulikani waliko baada ya lori walimokuwa kusombwa na maji ya mto Kapsoi. Watatu hao ni miongoni mwa maafisa 12 waliopatwa na mkasa, wanne wakithibitishwa kufariki.
Because I've just seen where the lorry was washed away. It was almost off the lugger. But unfortunately, and with the support of darkness, they could not see the raging water coming. It caught up with them, pushed the lorry almost 200 meters away. You've seen it. And about 3 officers jumped up and crossed to the other side of the lugger. And the others were carried away by water. So far, what we can say is that we've rescued 5 that are in good shape. They are in the hospital. We have also recovered 3 more bodies. And as I speak with you right now, I've been told there's another body that has been sighted somewhere.
Sasa hawa ni vijana wetu, jana walikuwa wanatoka mambo ya briefing yetu ya kawaida. Tuna mipango yetu tunafanya hapa Baringo ambayo tunataka kujaribu kuleta usalama vile tumejaribu hii miaka 2 na imepita. Kwa hivyo sasa, kwa bahati mbaya, hawa watoto wetu walikuwa wanavuka, maji yakatoka, tumekuwa na mvua nyingi area hii, janga likatokea. Nasema pole. Vile mnavyoona serikali nimemobilize kama chairman na serikali yetu na serikali kuu na watu wote, tumeleta all the formations tuje tufanye ya kwamba tutafute hawa watoto wetu ambao walinusurika na hiki.
Kamanda wa polisi katika bonde la Ufa Marcus Ochola na kamishna wa kaunti ya Baringo Henry Wafula wakiongoza operesheni hiyo, huku miili ya maafisa walioangamia ikiondolewa. Aidha, hatima ya waliokuwa ndani ya gari hilo likikosa kujulikana, ikidaiwa walishuka kuwasaidia maafisa hao, lakini Ochola akakana kuwa na ufahamu kuwahusu.
So far what we can say is that we've rescued 5 that are in good shape. They are in the hospital. We have also recovered 3 more bodies. And as I speak with you right now, I've been told there's another body that has been sighted somewhere. We've sent a vehicle and several officers to go and confirm whether that is one of the body we are looking for.
Si mara ya kwanza maafisa wa usalama kuangamia katika maeneo haya. Juma lililopita, maafisa wawili wa usalama walikuwa miongoni mwa zaidi ya watu 20 walioaga katika eneo la Chesogon, kaunti ya Pokot Magharibi. Paul Kirobi, Runinga ya TV47.
Na bila shaka ni taarifa ya kusikitisha sana. Tukizidi kusonga mbele ni kwamba huenda wachache wa Wakenya Wakawa na kidogo cha kusherehekea siku hii ya leba. Lakini kwa wafanyakazi wa kawaida katika kaunti ya Bungoma hawana chochote cha kufurahia. Hii ni baada ya kusubiri mshahara wa miezi 15 kutokana na kutoka kwa serikali ya kaunti bila mafanikio. Zaidi ya wafanyakazi 600 katika kaunti hiyo wanalilia hawana yao na kumtaka gavana Wycliffe Wangamati kuingilia kati siku hii ya leo. Mwanahabari wetu Mike Kagongo na mengi zaidi.
Wafanyikazi wa kazi ndogo ndogo zaidi ya 600 katika kaunti ya Bungoma wamekaa miezi 15 bila kupokea malipo yoyote kutoka kwa serikali ya kaunti. Wafanyikazi hao wamemtaka gavana Wangamati kuingilia kati na kuwanusuru, ikizingatiwa kuwa leo ni siku ya leba, kwa kuwa wamebanwa na majukumu ya kibinafsi.
Sisi kama wa casual workers hatuna kitu cha kufurahia kwa sababu county government ime to let down that hawajatulipa for the past 15 months. We are asking our governor to intervene and make sure that county government casual workers tunalipwa pesa yetu kwa sababu ni haki yetu kisheria ya kwamba tumefanya kazi.
Hata hivyo, mtetezi wa haki za kibinadamu Nyukuri Barasa anasema kuanzia Jumatatu ataiandikia kaunti pamoja na bunge la Bungoma barua kushinikiza malipo ya wafanyikazi hawa.
Kuanzia Monday ni kuandikia serikali ya county government ya Bwana Wangamati na county assembly, kwa vile sasa wale ambao wamekuja hapa wametupatia idhini, wamekuja wamelalamika na wametupatia idhini tuwaandikie, tuwaulize kwa nini mjalipa hawa wafanyikazi miezi 15. Tena tutawauliza swali lingine, kwa nini hamja waandikia barua ya kuwa confirm wakuwe permanent? Kwa vile cash unafanya miezi 3 ikuwe renewed 3. Baada ya hiyo lazima ufanye nini? Upatiwe barua ya kusema wewe ni mhudumu wa kudumu.
Hii ikiwa ni siku ya leba, zaidi ya wafanyikazi milioni 18 nchini hawana la kufurahia kutokana na janga la korona. Kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Leba, zaidi ya wafanyikazi 133,657 wamepoteza kazi katika kipindi cha siku 50 zilizopita. Na naibu spika wa kaunti ya Bungoma Simiyu Wamusai amesema lazima serikali ya kitaifa na zile za kaunti ziwajibike kumnusuru Mkenya wa kawaida.
This Labor Day has come at a very wrong time. At a time we are grappling with the corona pandemic, at a time when we were just recovering from the locust problem, and today floods are ravaging. So there's nothing good to write about because we've lost jobs, and especially young families. The young people of this country, the young people of Bungoma, are at pains to feed their families with no avenues and revenue streams. It is my humble appeal as a leadership of Bungoma and the national government that we must think outside the box. We must come out strongly to make sure that we offer the safety nets required. We offer the alternative avenues of having our people put food on the table.
Uhaba wa ajira ni miongoni mwa changamoto kubwa katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki. Nchini Kenya, kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la kukadiria takwimu KNBS, Wakenya milioni 7 hawana kazi. Kati yao milioni 1.4 wamekuwa wakitafuta kazi kwa udi na uvumba.
Serikali, watu ambapo wamepoteza kazi kweli, serikali umeongezea watu, umenyanyasa wananchi walala hoi sana, kwa sababu ambapo kweli ulikuwa unategemea hapo, nyumba yenyewe unalipa wewe mwenyewe, watu wanakutegemea hapo, halafu sasa kazi yako wamekatiza kazi hiyo, sio wamekunyanyasa.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripoti ya TV47, mie ni Mike Kaguongo.
Naam, tukitoka katika kaunti ya Bungoma kwa sasa tunavuka hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo wavuvi wanaoendesha shughuli zao katika ziwa Victoria wamehimizwa kuhamasisha kuziba mianya iliyopo kwenye mipaka ya ziwa hilo wakati huu wa janga la korona. Wakiongozwa na mbunge wa Suba Kusini John Mbadi, amewasisitizia kuwa jukumu lao ni kuripoti visa au kisa wanachohisi kinahusiana na ugonjwa wa korona.
Wavuvi katika ziwa Victoria wamehimizwa kuwa mstari wa mbele kuziba mwanya iliyopo kwenye mipaka ziwani kwa kutotangamana kibiashara wakati huu wa janga la korona.
Haya ni kwa mujibu wa viongozi kutoka kaunti ya Homa Bay wakiongozwa na mbunge wa Suba Kusini John Mbadi, ambaye amesema jukumu liko mikononi mwa wavuvi hao kuripoti kisa wanachoshuku kinahusiana na mchamko wa korona, haswa kwa wageni wanaoingia kutumia ziwa Victoria.
Kenya is now locked. So Kenya is locked in the air, Kenya is locked on the land and in the waters. So anybody coming into Kenya must follow the due process. And Kenyans must be vigilant. We cannot police everywhere because this lake is so vast. You cannot police everywhere. It is the duty of our people to be vigilant and report cases of suspicious people around us.
Kwa sasa wavuvi hao wamehamasishwa kutengana na wenyeji wa nchi jirani wakati ambapo wanavua samaki katika ziwa hilo kama njia mojawapo ya kuepuka virusi vya korona.
We have tried our level best to use the beach management units to ensure that as people come in and as people leave to go on the fishing errands, at the end of it all, they have the records of who has gone and who has come. So another thing that we have been doing as we sensitize the people is that they don't mingle with the fishermen when they're in the deep waters from the other country.
Hayo yakijiri mjini Kisumu, kanisa Katoliki chini ya uongozi wa Askofu Anyolo limezindua mpango wa kusambaza chakula kwa waathiriwa wa mafuriko takriban familia 450 ambazo zinapitia changamoto si haba.
The government cannot do it alone, and no one can do it alone. The church, as a key stakeholder, must still do all it takes under our present situation to do what it can and must to play its role in the fight against the spread of the virus. We have a basket which is a package of food items for a household, and we call it the basket of solidarity.
Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.
Naam, tukiachana hayo kwingineko ni kwamba Wakenya kwenye sekta ya hoteli walishusha pumzi serikali ilipotangaza kuwa migahawa ifunguliwe kwa kuzingatia masharti na kanuni iliyowekwa. Na baadhi ya hoteli ambazo ilikuwa imefungwa ilisababisha wengi kupoteza ajira, hivyo kukosa riziki. Hata hivyo, baadhi ya migahawa iliyofungwa ingali kuvutia wateja walio na mtazamo hasi, wakati huu ambapo visa vya ugonjwa wa COVID-19 vinaendelea kuongezeka siku baada ya nyingine. Lea Ngare alizuru baadhi ya migahawa hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Makaribisho katika mikahawa mingi nchini. Unakaribishwa na kifaa cha kupima hali ya joto yako. Ni moja kati ya masharti muhimu ambayo kila mmoja anastahili kuzingatia.
Social distancing in the restaurants. You have to have your staff tested before you actually open. The city government has to come in, give you licenses again, check the places, the premises, if it complies with everything that is set under the COVID-19 guidelines of operation, yeah?
Edith anasema kuwa biashara hapa imeathiriwa pakubwa na agizo la kuzifunga kwa kipindi kirefu, hatua iliyochukuliwa kwa lengo la kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Alilazimika kuwapiga kalamu wafanyikazi 7, ni wachache tu waliorejea. Hata hivyo, wanazingatia kanuni ya kutogusana na kukaa umbali wa mita 1.5. Mwamba ni mmoja wa waliorejea.
From Monday, it was half full, but from Friday and Saturday, it was usually full. It was so full up to where you can't get a seat.
Mwamba anafurahia kuchapa kazi pamoja na wengine waliorejea kazini, lakini jambo moja ni yakini kuwa maisha hayatakuwa kawaida.
Some of us, you go to town, then you connect all the way to here. Used to maybe the company used to support us going to town, going back because of the late working hours. Right now, I don't think it will be the case.
Biashara nzima ilikuwa imefungwa. Wakurugenzi walilazimika kutumia hela zao kuhakikisha kuwa biashara hii haisambaratiki. Hata hivyo, kuna matumaini huku wateja wachache wakianza kuingia siku ya kwanza ilipofunguliwa.
There's that fear because one, you don't know who you are meeting. But what I can say for now is that I appreciate there is no much, there is no, the number of people around is few.
Taifa linapoadhimisha siku ya Leba, kwa Edith huu huwa wakati mwafaka kwa wateja ambao huingia kwa wingi, lakini kwa sasa hali siyo hali.
It's a different holiday from the ones we're used to, but I know things will be better with time.
Huku mikahawa ikifunguliwa, masuala yanazidi kuibuka iwapo masharti yaliyowekwa na serikali yatazingatiwa kwa ukamilifu, kwani mfumo wa ukaguzi ambao hutekelezwa na idara ya afya kwa umma ni hafifu. Swala jingine ambalo linasubiriwa ni iwapo mikahawa midogo itaweza kugharamia ada ya kuwapima wafanyikazi wake. Katika mkahawa huu, Edith walikuwa na bahati kugharamia wafanyikazi wao. Leah Ngare nikiripotia TV47.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Leah Ngare kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kaunti ya Embu ikishirikiana na JamboPay wamezindua teknolojia itakayosaidia pakubwa katika kufuatilia visa vya wanaokisiwa kuambukizwa na maradhi ya korona. Mwege William na taarifa zaidi.
Teknolojia mpya iliyotengenezwa na kampuni ya JamboPay inapaniwa kutumika kwenye simu za rununu ili kufanikisha shughuli nzima ya kuwatafuta wanaokisiwa kuambukizwa au kutangamana na walioambukizwa na virusi vya korona, huku nchi ya Kenya ikizidi kurekodi visa vipya vya maambukizi ya korona.
This app, it again records that interaction and actually records the actual duration of the interaction and the distance that is involved. This is good data that in case any one of us comes into that loop of maybe contact, it is easy to get us and bring us faster into the treatment loop.
Michael Omari, mfanyikazi wa JamboPay, anasema kuwa kaunti ya Embu ni mojawapo ya kaunti tatu ambazo programu hiyo inafanyiwa majaribio kabla ya kutumika kote nchini.
Tuwaona kwamba tukileta teknolojia, pia wanatumia teknolojia, but kuna teknolojia zenye zinahusisha mpaka na wananchi. Tunataka kuwaleta wananchi waweze pia kuwa na mchango wa what I can call in English a direct participatory role in the COVID-19 fight.
Kwa upande wake, naibu wa gavana kaunti ya Embu David Kariuki alisema kuwa kwa kutumia programu hiyo itarahisisha mchezo wa paka na panya baina ya maafisa wa afya na wale wanaokisiwa kuambukizwa au kutangamana na walio na virusi hivyo.
Itakuja kusaidia kutafuta wale watu ambao wamekuwa na uhusiano wa njia yoyote na yule anasemekana ako na ugonjwa na hawataki kujitokeza wazi wazi, wanaenda kujificha.
Mkurugenzi wa afya kaunti ya Embu Rosaline Kauge alithibitisha kuwa kaunti ya Embu ina watu 25 walio karantini, huku tayari watu 145 tayari wametoka karantini baada ya siku 14 kukamilika.
Toka jana hadi leo tunafuatilia watu 25 na wako kwa siku tofauti. Kuna wale wako kwa siku 8, wengine 5, wengine waliingia jana wawili. So ningependa kusema kwamba sasa tunafuatilia watu 25, 145 tumewaambia wakae kando kutoka kwa the quarantine.
Huku nchi ya Kenya ikijitahidi kudhibiti maambukizi mapya ya viini vya korona, teknolojia hii itasaidia pakubwa kuwafikia wanaokisiwa kuambukizwa na maradhi hayo. Nikiripotia TV47 kutoka gatuzi la Embu, naitwa Mwege William.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Mwege William kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, kuna ujumbe hapa ambazo zimeingia. Mwingine anasema ni Mungu tu anatuonekania katika wakati huu. Justin kutoka Pipeline. TV47 Upeo Ngugi Mechanic na watazama nikiwa Ruai. Kweli habari zenyu ni tendeti, twawapenda sana, asante sana. Mwingine anasema naitwa Steve Singwriter, TV47 nawapata vizuri sana nikiwa Murera Ndarasha, maeneo ya Juja. Shukran sana. Ni David Okelo Chieng Baba Tabi nikiwa Soweto Kayole, natazama Upeo wa TV47. Ni shabiki hodari, hali ni ngumu hapa hapa Soweto Kayole.
Bila shaka tunatumai kwamba serikali itaweza kutafuta mbinu ya kurudisha hali ya kawaida na Wakenya waendelee na biashara zao tofauti tofauti. Kwa sasa, mpenzi mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047. Tuma rafa, na bila shaka hapa studioni itakuwa naendelea kusoma. Kwenye mtandao wetu wa Facebook ni TV47 Kenya, kwenye YouTube ni TV47 Kenya, na vile vile Twitter @TV47KE, hashtag UpeoWaTV47. Tuma rafa na nitakuwa naendelea kusoma. Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, usibanduke.
CPA students, you can now study with the most experienced CPA lecturers and download video lectures from www.manifestedpublishers.com.
Hey, Sospiterson, tumefutwa wote.
Hey, yawa, pia wewe.
Tumeachiliwa.
Si pia wewe unaweza anzisha biashara yako.
Na hii economy venye iko tough sana.
But not too tough for Mwananchi Credit.
Tutafanya aje?
Si niko na 5 good cars. We can get a quick logbook loan approved within 6 hours.
Nataka kuanzisha salon na spa. Hii haitatosa.
Si tuko na title deeds pia. We can still get more money using them. Get a quick approval within 6 hours using your logbook or title deed. Do not get stuck. Call Mwananchi Credit today.
Si nilikwambia. You are a big smart joker joke. Mwananchi Credit, investor in people.
Mwananchi Credit, investor in people.
Naam, safi kabisa mtazamaji, tuzidi kusonga mbele. Mapadri wa kanisa Katoliki chini ya jimbo la Kitale linalojumuisha kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi wamepokezwa msaada wa vyakula kutoka kwa mwenyekiti wa bunge wa Katoliki ambaye pia ni naibu kiranja wa wachache bungeni Daktari Chris Wamalwa. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu.
Serikali inapoendelea kuwarai Wakenya kusalia majumbani ili kudhibiti msambao wa maradhi ya korona, mapadri wa kanisa Katoliki hawana la mno ila kusalia makanisani, suala ambalo wengi wametaja kuwa mapadri hao wanapitia wakati mgumu kukimu mahitaji muhimu ya kila siku. Hivyo hatua ya mbunge Chris Wamalwa ni afueni kwao. Anthony Clori ni askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kitale.
I'm very happy and I would like to thank him for coming, and I hope and wish that this pandemic will go without any case here in Kitale. And I ask the people to observe the rules, that is, washing their hands.
Na chakula kidogo vile vile napeana kwa mapadri katika zile parishes zao na mahali wako. Hao mapadri wakati wa harusi wako hapo, wakati ya mgonjwa wako hapo, wakati ya mtu akikufa wako hapo. Wengi wao wanalala njaa. Sasa tunaomba wale wanajiweza wasaidie, wasaidie ili tuwezeshe hawa waendelee kuchapa injili bila uoga yoyote.
Vile vile Daktari Wamalwa ambaye ni naibu kiranja wachache bungeni ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kubatilisha msimamo wake na kuruhusu makanisa kufungua milango yake kwa waumini, ila kwa kuzingatia masharti tajika.
Kanisa kama ilikuwa na watu 100 wapunguze watu waende 20. Sisi katika bunge tuko tunaingia 349 na saizi tuna Tumepunguza because of social distance, tunaingia wangapi? 60. Mimi naomba rais wetu mahali yako, kwa sababu mimi najua yeye ni Mkristo na anasikia ile tunasema tufungue kanisa, but we follow the Ministry of Health guidelines of keeping the social distance, mambo ya kuvaa mask, mambo ya kusanitize.
Nataka kushukuru the measures put in place, lakini I have issues with the issue of the church. Hatuwezi fungua hoteli na turuhusu watu kunywa pombe na ilhali hatuwezi fungua kanisa.
Wakati huo, Wamalwa wamewataka maafisa wa polisi kutotumia nguvu kupita kiasi wanapotekeleza amri ya kutotoka nje majira ya usiku, kauli iliyotiliwa uzito na wakili Benson Milimo.
Leo nimetembea kule naona wananchi wana complain. Polisi akikuchapa anakuchapa rungu. Wamechapa mabodaboda. Mimi naomba tafadhali police have a human face. As you maintain law and order in this country, you have a constitution. It does not mean the coming of corona, the constitution was pushed away. No, you cannot circumvent the law in the pretext that you are maintaining law and order. So the police must follow the constitution to the letter.
Mmesikia kwamba watu wamenyanyaswa wakati huu wa corona. Kwa hivyo wakili ambaye amekula kiapo kuchunga sheria, yeye ni social defender. When everything fails, the last person to fail is a lawyer. Kwa hivyo mimi nataka kuungana na Wakenya kuomba mawakili wote Kenya mzima na haswa hii area yetu ya Trans Nzoia wakuwe kipaumbele kuhakikisha kwamba wananchi hawajanyanyaswa.
Wamalwa wamesema hayo alipoongoza shughuli ya kusambaza msaada wa barakoa na vyakula kwa kamati simamizi ya kupambana na janga la korona kwenye eneo bunge lake la Kiminini. Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Kiminini kwenye kaunti ya Trans Nzoia.
Na kutoka kaunti ya Trans Nzoia kwa sasa tunavuka hadi kimataifa, ambapo ni katika rubaa za kimataifa. Katika hali isiyo ya kawaida, miili 60 ya watu waliofariki ilipatikana ikiwa kwenye gari manne yasiyokuwa na majokofu nje ya chumba kimoja cha kuhifadhi maiti katika jimbo la New York nchini Marekani. Hata hivyo, haijathibitishwa ikiwa miili hiyo ni ya waliofariki kutokana na virusi vya korona na imekuwa kwenye magari hayo kwa muda wa siku ngapi. Lexi Kimani anatuarifu zaidi.
Uvundo mkali uliokuwa ukitoka kwenye magari manne yaliyokuwa yameegeshwa nje ya chumba cha kuhifadhi maiti cha Andrew Clark uliwafanya majirani kuita polisi ambao walipata zaidi ya miili 60 kwenye magari hayo. Inasemekana kwamba mashine za chumba hicho zilifeli, hali iliyowafanya kuhifadhi miili hiyo kwenye magari. Hata hivyo, serikali ya jimbo la New York ilituma gari la kubebea maiti ili kuhifadhi miili hiyo jinsi inavyofaa. Kwa muda sasa, jimbo la New York limekuwa kitovu cha virusi vya korona, kwa sasa likiripoti zaidi ya maambukizi 300,000 na vifo 23,000 kutokana na virusi hivyo. Katika taifa la Lebanon, wananchi waliandamana kwenye mji mkuu wa Tripoli kwa kile walichosema ni hali ngumu ya kiuchumi na dhamana ya sarafu yao kupungua kila uchao. Kwa sasa wanalaumu serikali huku wakisema uongozi mbaya ndio uliochangia mfumuko wa bei.
The economic collapse of the Lebanese pound would lead to this. People have lost their purchasing power and the state has no plan to do anything. Banks are closed, not giving money to people. I think this government should resign and leave.
Wananchi walielekeza ghadhabu yao kwenye benki, wakiharibu na kuchoma baadhi ya benki kwa kukoma kuwapa mikopo. Shirika linalosimamia benki katika taifa hilo limeshauri kusimamishwa kwa shughuli zake kwa muda kuzuia hasara zaidi. Serikali ya taifa hilo iliongeza muda wa amri ya kusalia nyumbani hadi tarehe 10 mwezi wa Mei, ambayo ni mojawapo wa sababu zilizofanya wananchi kuandamana.
People are dying anyway. I would rather die from coronavirus than from those members of parliament ruling me and killing me slowly.
Hadi kufikia sasa, taifa hilo limeripoti visa 725 vya virusi vya korona na vifo 24 pekee. Lexi Kimani, TV47.
Na bila shaka mtazamaji, kwa sasa mie sina la ziada, ila nafungasha virago na nitakuwa naondoka studioni, lakini kabla sijaondoka nisome ujumbe mmoja hapa kwenye mtandao wa Twitter kwa sababu ya muda, ambaye anafahamika kama Joshua Osoro anasema kutoka Baba Dogo na tazama live. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia kwa tovuti yetu kwenye www.tv47.co.ke na pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya na Facebook vile vile ni TV47 Kenya, TV47 Live, na utakuwa unapata habari tendeti na kadri mambo yanavyotokea katika maeneo tofauti tofauti ya nchi. Mimi nimekuwa mwanahabari wako Paul Kirobi na ambaye amekuwa akitafsiri katika lugha ya ishara anafahamika kama Anwa Irimo. Kwa wale wote waliofanikisha UpeoWaTV47 ikiwemo Tony Mwirigi pamoja ambaye ni mwelekezi wangu.
Kwa sasa pamoja na Alice ambaye pia vilevile amekuwa akichukua zile taarifa pale kwenye studio. Kwa sasa mimi sina la ziada na kutakia usiku njema.
The coronavirus is